Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko. Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu.
Maisha ni hatua. Kwa sababu ni hatua, basi kila mwanadamu anapaswa kuzipitia ili kujipatia maendeleo. Kwa kuwa wajibu wa kimaisha haukomi, bali huongezeka zaidi mara baada ya kustaafu. Kwa wale wasiokuwa na mali za urithi, ni lazima wafanye kazi kwa bidii ili kukuza uchumi wao na taifa kwa ujumla. Hata hivyo, nguvu nazo huenda zikaisha. Hivyo, ili kujihakikishia maisha ya amani na furaha, lazima upate mtu au taasisi itakayokushika mkono ili kuendelea kupata huduma muhimu za kijamii, ikiwemo matibabu, malazi na hata chakula. Kwa hapa Tanzania, shirika linalowashika mkono wananchi walio kwenye sekta binafsi na sekta isiyo rasmi ambao waliwekeza michango yao ni Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii, NSSF. Na leo kipindi cha Ijue NSSF kimetembelea mkoa wa Kigoma na kuzungumza na mkuu wa mkoa huo, Kamishna wa polisi mstaafu Tobias Andengenye, ambaye anaeleza namna shirika hilo lilivyo mkombozi kwa wananchi wa mkoa huo.
Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambaye aliona kiu ya makundi mengine ambayo awali yalikuwa hajajumuishwa kwenye mpango wa kuweka akiba ya uzeeni. Na sasa hivi kupitia NSSF watu mbalimbali ambao hapo awali walikuwa hawajumuishi kwenye utaratibu wa kujiwekea akiba au kuchangia kuhusu mafao yao ya uzeeni, sasa hivi wamejumuishwa na sheria hii. Kwa hiyo ni fursa kwa wavuvi, ni fursa kwa wamachinga, ni fursa kwa waliojiajiri wenyewe, ni fursa kwa kina mama ntilie, ni fursa kwa wanaouza mboga mboga na shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika hapa mkoani kujiunga na NSSF.
Je, zipo fursa za uwepo wa NSSF ndani ya mkoa wa Kigoma? Mkuu wa mkoa huo anabainisha.
NSSF wameona usumbufu wanaopata wajasiriamali wadogo na wakati katika kupata mitaji kwa ajili ama ya kuanzisha shughuli au kuendeleza shughuli walizonazo. Kwetu hapa pia tuna mpango wa kuwa mkoa ambao unaongoza kwa utoaji wa mafuta ya mawese yanayotokana na miche ya michikichi. Ni fursa nyingine tena kwetu na kwa mtu mmoja mmoja na kwa vikundi kuchangamkia fursa ya mikopo ya NSSF ambayo inatolewa kupitia SIDO na kupitia VETA. VETA wanafahamu huu utaratibu. Tayari NSSF wametuarifu kwamba wanazo pesa za kutosha na ziko benki ya Azania. Kwa hiyo wananchi waende VETA, waende SIDO kama wana wazo la biashara lakini wanakosa pesa za mtaji, basi kupitia SIDO na kupitia VETA wanaweza sasa kuelekezwa namna ya kufanya ili kuweza kupata mkopo kwa pesa ambazo tayari NSSF wameshaziweka kwenye benki ya Azania.
Bila uwepo wa waajiri na wanachama waaminifu, ni wazi shughuli za utoaji huduma mbalimbali zinazofanywa na shirika hilo zitakwama. Saidi Tandika ni meneja wa NSSF mkoa wa Kigoma na hapa anaeleza namna wanavyotekeleza majukumu yao.
Kama mkoa tuna majukumu yetu na majukumu yako manne. La kwanza kabisa ni uandikishaji. Uandikishaji huu ni wa wanachama na waajiri. Na wanachama hawa tunawaandikisha kutoka sekta iliyo rasmi na sekta isiyo rasmi. Lakini la pili, baada ya kuandikisha, tuna jukumu la ukusanyaji wa michango. Michango hii ni kutoka kwa hiyo sekta rasmi na sekta isiyo rasmi. La tatu ni uwekezaji, ambapo kuna vitega uchumi mbalimbali. Moja ikiwepo tuna ukumbi mkubwa tu wa kisasa ambao unaweza kutumika kwa ajili ya mikutano na kwa ajili ya sherehe mbalimbali za kijamii. Na jukumu la nne ni ulipaji wa mafao. Sasa katika ukusanyaji, uandikishaji, tutawafikia wa sekta rasmi na hiyo sekta isiyo rasmi kwa kutoa semina na kuwapa manufaa na mafao ambapo watu wajasiriamali mbalimbali watanufaika nayo.
Licha ya elimu ya uelewa juu ya faida za mafao ya uzeeni yanayotolewa na NSSF, baadhi ya waajiri wamekuwa wakikiuka jambo hilo la kisheria.
Kuna tatizo La kutoleta michango kwa baadhi ya waajiri. Sasa hili tatizo kwa sababu limeshakuwa kubwa, kama meneja wa mkoa nafanya maamuzi, wale wote ambao hawajalipa malimbikizo kwa kipindi kirefu, tutakuwa tena hatuna tena la kufanya nao, bali ni kuwapeleka mahakamani kwa kutumia vifungu vya sheria vilivyopo ili michango ilipe, kwa sababu kuchelewa kulipa michango kunatuathiri hata sisi katika ulipaji wa mafao kwa wanachama wetu. Hatupendi wanachama kulalamikia mafao ambao ni haki yao ya kimsingi. Tutawapa elimu, tutawapa manufaa, tutawapa kila kitu ambacho wanahitaji kukifahamu kuhusiana na shughuli za NSSF na mafao yanayotolewa na NSSF.
Katika kukabiliana na changamoto hizo, NSSF mkoa wa Kigoma inatumia pia mfumo wa malipo wa serikali GEPG ili kurahisisha ukusanyaji wa michango.
Tunashukuru serikali ya awamu ya tano kuintroduce kulipa kwa control number kama GPG. Kwa kweli imerahisisha sana, imetoa riski ya keshi. Zamani tulikuwa tunapokea keshi na kukaa nazo ili tupate escort ya kuzipeleka benki, lakini this time wanalipa bank, wanalipa kwa control number, then wanaleta receipt, sisi tunawapa pay slip yetu ya NSSF kama recognition kwamba tumepokea ile michango. Katika hilo pia tunapenda kushukuru kama NSSF Kigoma kwa online banking. Tumeweza kuwalipa wanachama wengi kwa wakati, kwa sababu interbanking imeturahisishia kulipa batch za wanachama. Tunalipa wanachama hata 40, 50 kwa wakati. Kwa wanachama wengi hata malalamiko ya benefit claims zimepungua sana. Na wanachama kwa kweli tunajua wanaenjoy huduma zetu kwa sababu wanapata hela zao kwa wakati wakifungua na tunawalipa on time.
Bila uwepo wa waajiri hakutakuwa na wanachama, na bila uwepo wa wanachama hai hakutakuwa na makusanyo, na hivyo kudumaza vyanzo mbalimbali vya uwekezaji vinavyowekwa na NSSF.
Wanachama pia inawapasa wawe balozi wetu wa kwanza katika kushirikiana moja kwa moja na mfuko. Endapo watakapoandikishwa tu kwenye mfuko, watakiwa wajue wajibu wao wa msingi kwamba wana haki lakini pia wana wajibu kama wanachama. Kwanza kujua michango yao inakuja kwa wakati, kwa sababu wao ndio wakaguzi wetu namba moja, mabalozi wetu namba moja. Kwa hiyo wao wakijua kwamba michango inakuja kwa wakati, inatusaidia sisi kama mfuko kuwahudumia kwa wakati. Endapo mwajiri asipoleta, basi wao itakuwa rahisi kutuambia sisi kufuatilia ili mwajiri alete michango kwa wakati. Lakini sisi kama mfuko tunajitahidi kutoa elimu mara kwa mara kuhakikisha wanachama wetu wanapata elimu ya kutosha ili waweze kujua haki zao na wajibu wao, ili waweze kuwasaidia walipe mafao yao kwa wakati na yenye tija.
Pia ningependa kuwasisitiza sana wanachama wawe na taratibu kawaida ya kuweza kufuatilia zile statement zao kila mara, kama sio kila mwezi au basi mara moja hata katika ndani ya kipindi cha miezi hata mitatu, ili kuweza kuwa na weredi kwamba michango yao inakuja kwa wakati, ili mtu mwanachama anapokuta kwamba kuna tofauti ya ile michango yake, ili anatusaidia sisi kutoa taarifa na sisi inatusaidia kuweza kufuatilia kwa hawa waajiri.
Tunapenda kuwakaribisha wadau wote wa mfuko wa hifadhi ya jamii mkoa wa Kigoma wanaopenda kupata elimu kuhusu mafao tunayoyatoa. Tunatoa mafao ya kila aina yakiwemo mafao ya matibabu. Mwenye tatizo lolote, mwenye dukuduku lolote anakaribishwa, tuko tayari kumhudumia.
Napenda kutoa rai kwa waajiri wawalipie wafanyakazi wao kwa wakati. Pia wahakikishe kila mfanyakazi amepata namba ya NSSF, hivyo kumwezesha mwanachama michango yake kuonekana kwa urahisi na kuweza kuingizwa kwa urahisi. Pia tuna mfumo ambao sasa hivi umeingizwa ambao unaitwa CFMS Plus, ambao huo lengo lake kubwa ni kuwezesha kila mwanachama kutokuwa na magepu katika statement zake.
NSSF inatoa huduma mbalimbali kwa wageni wa ndani na wa nje. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wateja wetu, wadau mbalimbali, wanachama wa sekta binafsi, sekta rasmi na isiyo rasmi, waweze kutumia fursa ya kuja NSSF kujua mafao mbalimbali na matumizi mbalimbali ya ukumbi wetu kwa gharama nafuu.
Ili kufikia mafanikio endelevu ya Tanzania yenye uchumi wa kati, ijue NSSF inakuaga na ujumbe kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Kigoma, Tobias Andengenye.
Nitoe wito kwa wananchi kujiunga na NSSF. Nguvu ni kitu cha kupita. Leo hii tunazo, lakini kesho tutakuwa hatuna. Sasa tuna mahali ambako tunaweza tukafanya kujihakikishia kwamba hata tutakapokuwa hatuna nguvu, bado tutaweza kuendelea kupata kiasi cha pesa kitakachoweza kutusaidia kujikimu.
Kununua hiki au kununua kile, kama ambavyo hapo zamani wafanyakazi wa serikali walivyokuwa wanafaidika. Sasa hakutakuwa na tofauti huko tunakoenda. Sisi wote tutaweza kupata hayo mafao na kuyatumia na kufanya maisha yakawa ni mazuri, baada ya kuwa sasa tumeshazeeka, sasa tumekuwa hatuna shughuli au hatuna nguvu ya kuweza kufanya shughuli. Jambo la pili ni wasisitize pia waajiri wa sekta binafsi na wale wote ambao sheria inawataka kwanza kukusanya michango kwa niaba ya NSSF, lakini la pili kuiwasilisha michango hiyo kwa sababu sheria ndivyo inavyotaka. Mimi naamini ni fahari kwa mwajiri ambaye ni mwerevu kuhakikisha kwamba hata atakapoachana na wafanyakazi wake atakuwa anajisikia fahari kuona bado maisha yao ni mazuri, bado wanapendeza na bado wana uwezo, kwa sababu NSSF wao walichangia kiasi cha kutosha, kwa maana ya kupeleka michango ya wafanyakazi na michango ya mwajiri kwa ajili ya kuandaa maisha ya baadaye ya waajiriwa wao.
Nawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.